Saseni watu wangu, so natumai mko poa. So naona kakangu akiniambia ujue sitabeba nguo, most nategemea hizo zako. Yeah, so kwa wale mnatamani kukuja Marekani, I know huanga mnajiuliza mbebe manguo ama msibebe, mkuje mnunue manguo hapa, si unaona? So kubeba nguo ukikuja America ni tricky sana because hapa tunavaanga nguo depending na season. So unakuta kama ni summertime watu wanavaa zile mavinyasa, unaona? Wanavaa yani nguo light, nguo si heavy. Alafu winter season zile nguo za summer sana sana hata hutazivaa. So hapa tunavaa nguo na season, na ndio maana host wako atakuwa ana play part kubwa sana. Unaona ukishika visa. So keep communication with your host. Naomba Mungu akusaidie upate yule host anajua kuongea, si yule unauliza swali leo anakujibu after one week. Kuna kuanga mahost kama hao. Sometime ni madharau, sometime hajachangamka. Juu hauwezi niambia utakuwa busy at the whole one week. Hapana. Mimi am one of the person, mimi nimefanya kazi 16 hours in a day, Monday through Friday, na bado nina create time. Si kupata, sipati time. Nina create time kujibu few people, ama kama kuna watu nilikuwa na conversation nao ama deal, I'm still creating time masaa yao ya Kenya niweze kufanya nini hiyo deal yetu iweze kuivana, unaona? So there is no anybody who can give me an excuse that you any host kwa America ati unless unafanya kazi 24 hours, na hakuna mtu anafanya kitu kama hiyo. Utadedi, utamanyoria hivi soon kama wewe ni mmoja wa unajua 24 hours ukitafuta hizi dola. Mimi siwezi takubali pesa zini control. Hata hiyo 16 hours ni venye niko lonely, sitaki kukaa kwa nyumba peke yangu, naona you know what, acha niende hustle hapa pale vile niogeogee na wazungu watoboke. Unajua hii dunia niliwaambia hakuna pesa ya free. Mimi sijaiona mzungu ananipea pesa ya free. Mimi niende niwauzie lugha yangu, niende niongee na wazungu ni watoboke, ni watoboke. Wazungu watoboke wanipee pesa. Si za busi kunipea, niwafanyie kazi, wanipatie, wanilipe kazi yenye mimi nimewafanyia. Yeah, so host wako ndiye utauliza host zile manguo unafaa kubeba. Kama ni winter unaweza beba stule mavinyasa na nguo light light. Kama ni summertime, kama ni winter beba winter jacket wherever. Kama hawezi afford Kenya, kuja ununue hapa. Kama ni summertime beba zile manguo za kwenda beach, unaona, kwenda kuogelea, kwenda baharini, mavinyasa nini, juu hapa summertime ni crazy. Niwaambia weather hapa ni crazy, unaona. So host wako mtapagana naye. But mimi naweza kuambia usibebanishe mabag kama 10 ati kama unahama Kenya. Yes, najua unahama na hautarudi, but at the end of the day hauhitaji hizo zote. Wewe beba nguo tu za kukusukuma couple of time, kama ni your favorites. Kama ni winter beba, unaona, kama tuseme uko hii season, hakuna haja ushinde ukibeba hata nguo za ile season nyingine kama iko bari. At the end of the day maybe hiyo time utakuwa na kazi na utanunua manguo hapa. Ya saa shida yenye inakuanga hapa na manguo za America ni ati kupata taste poa. Kama mimi sijaipata manguo taste poa. Ukiona hata wazungu venye wanavaanga majins zingine ziko hapa, ukilinganisha na zile majins za Kenya, unaona Kenya ni kama kuna taste ya nguo manze, unaona? So mimi hata manguo mingi kama hii t-shirt unaona nilinunua Bahrain. Nilinunua Bahrain because America kutafuta t-shirt kama hizi. Hii, hata imechapa mileage hii t-shirt, but bado unaona ni my favorite. Ukiangalia video nyingi niko na hii Adidas na niko na Nike na niko nimenunua na masweat pants zake Bahrain, unaona? So ukiangalia America t-shirt kama hizi, yani ziko si ati hakuna manguo, but mimi kwangu naonaga Kenya kuna taste poa ya nguo kuliko America, na pia naona Kenya nguo ni cheap kuliko America. Unajua kuna mtu niona akisema nguo ni cheap America kuliko America. Nguo sio cheap, ni venye uko na pesa you can afford those nguo. Kama mimi nikikuja Kenya, unaona yenye nilikuwa nimekuja Kenya, guess nguo za pesa ngapi nilienda nikanunua? Nilienda nikanunua 380. Nilitumia credit card. Nikatumia nguo za 380 zenye mliona nikipaki hii luggage. Na hata sio nyingi, majacket, jacket kadhaa, pullover kadhaa, trouser kadhaa. $380 ni kama 40,000. Nguo hata hazijai briefcase. Okay, manguo najua ni expensive, si unaona? So hata hapa si ati manguo ni cheap, manguo hapa ni expensive. It's only that hapa kupata pesa ni rahisi. So hata ukienda kununua nguo kama za 380 hau feel anything. Ingekuwa ni Kenya ununue nguo hata za 20K. Yeah. Karibu uambie mtu wa duka akubebe na mgongo akupeleke kwa nyumba. Umenunua nguo za 20K. Ni kama umenunua bale mzima. Hapa unanunua nguo za 380 sio kitu. 400 sio kitu. By the way, sijaongeza hata maviatu.
Zingine nilikuwa nimetafuta shop ingine bado, zote zinakuja manguo zao. Kwa hivyo nilikuwa nimenunua manguo za almost 500. Okay. Lakini ukiziangalia si ati ni nguo ziko na maana, ni nguo mbili tatu hivi, 4 5 6 za $500 ambazo ni kama 60,000. Yeah, so si lazima ujiue na kubeba mabag mob ya manguo. Kujeni hapa Amerika mtanunua manguo. Na mimi nasemaga unaona, as far as utakuja hapa Amerika upate kazi. Ukipata kazi mengine atajipanga. Kazi ndio ya maana. Ukiwa na kazi hiyo unaweza nunua nguo yenye unataka. So mimi sikuwahi dhania ama nilikuwa naota tu kwamba siku moja itakuja ile nguo natamani nikuje niweze kuivaa. Ile nguo natamani, yani nguo tu nikiona hivi niseme hii nataka kuivaa, ati hiyo nguo nitakuja kuivaa. Na siku yake ilifika, Mungu ni mwema. Saizi nikiona suti mzuri siwezi shindwa kufanya kazi siku mbili tatu ninunue. Hata saizi mimi sivangi ati class class because it's a choice. Yaani mimi nilikuja zamani nilikuwa nasema nikipata pesa nitakuwa nadungia, lakini ikafikia that time nikaona ai, sio priority nivae masuti sijui za kutoka Italy, nimetuma na masuti Italy, alafu pia kuna watu wanalala njaa, kuna mtu wetu, yani unaona. So sija prioritize, although nikipungukiwa na mambo mingi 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 nitaanza kuvaa at least ni make my kabla nitoke phase 2 niingie phase 3, ni make my phase 2 memorable. Nikiangalia mapicha naona hey, kweli nilienda hii place, hey, nilikuwa nili have fun, nilikuwa na dress up, you know, make use of the current situation, si unaona? So I wish you all the best. Kujeni Marekani, maguo zisiwapee stress. Yeah, isiwapee stress. Utakuja upate dora usikie utamu wa dora. Unaenda Kenya, unaenda zile mashop zina advertise na ma TV, unanunua zile manguo zote unataka. Siku inakuja. Acha saizi unavaa hiyo yako imeisha, but bado unaivaa, ama ile kabest kamoja kaguo unashidaga ukirudia hadi watu walikutambua walisha kumark. Watu wamekumaka na wako kaguo. Time is coming. Tell them time is coming. Utakuwa unavaa, utakuwa unakaa hivi, nimekaa nafikiria nataka kuvaa Italian suit. Unaenda kwa nini hapo una shop, maybe kama unataka kwenda kujiendea duka. Juu mimi sana sana sipendagi maguo za online. Mimi nataka niende nijionee mwenyewe, nichague. So kama ni Italian shop natafuta yenye iko karibu ama iko wapi, una drive there. Kama sivyo una order online within couple of days Italian suit yako inaingia. Si unaona? Necklace, everything unahitaji. Time is coming. Everything unahitaji ushaiota inakuja. Yeah. God bless you. Bye.